Sasa naona umeshavaa ni miguu tiliji tuliji tiliji tuliji, unataka kuondoka eti Mapozi. Kila wakati wewe ni kuondoka hapa asubuhi, unarudi jioni, huna kitu chochote, hakuna hata mfuko ambao umeshika. Eh? Mapozi yatakapokuja kukupata matatizo, ndipo utakapokuja kukumbuka kwamba maneno mama aliyokuwa ananiambia ni maneno ya mtu mzima mwenye akili timamu. Nikwambie mara ngapi wewe binti usiyekaa nyumbani ukatulia ukaweka matako yako chini na ukasema leo ni siku siwezi kutoka nyumbani hata siku moja. Ni unaruka na wababa, ni wababa. Wengine hata ni baba zako, wengine hata uogopi. Huyu nimekutana na mtu mzima, unaenda kuchungulia watu wazima. Hivi mama, una shida gani? Lakini mama, unataka mimi nikae hapa nyumbani nafanya kitu gani? Mama, nakaa nyumbani hapa, mimi nahitaji vitu vya kujiremba, nahitaji nile vizuri, nahitaji mawigi. Mama, una uwezo wa kunipatia? Huna uwezo huo mama, huku nisomesha shule eh? Baba yangu simjui, halafu mama unakuja tu yani eti nikae nyumbani, nakaa nafanya nini? Kama baba yangu ni tajiri niambie, niende kwa huyo babangu tajiri ili niweze kuhudumiwa vizuri. Unataka kwenda kwa baba yako? Baba yako ni yupi? Baba yako ni yupi? Kama huyo baba yako alikuwa anakupenda sana, kwa nini hakuja kukutafuta wakati wote huo ambao mimi nimekulea? Unakuja kunilaumu kwa sababu sikukusomesha shule. Nilikuwa na hizo pesa nimezificha mahali nikashindwa kukusomesha shule. Mapozi, Mapozi, nimejitahidi, nimejitahidi mpaka nimefika mwisho, mpaka nikamwambia Mungu sasa basi. Nikawa namuomba Mungu aweze kunipa mtoto ambaye hata basi ataweza kunisaidia, lakini wewe naona ni bure tu, ni kazi ni kutembea. Baba yako, laiti kama ungejua huyo baba yako, siku aliyojua kwamba ni mjamzito ndio siku ambayo mahusiano yangu mimi na yeye yalivyoisha. Hata kama mahusiano yako wewe mama na yeye yaliisha, lakini kumbuka ni baba yangu, ingebidi nimjue, nimuone, atoe huduma kama wazazi wengine walivyohudumia watoto wao. Mama, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama unategemea Mapozi atakaa hapa nyumbani kama mjinga, sio mimi. Mama, mimi ni wagali, mimi ni wa gharama, na maisha hata ya hapa nyumbani hapa palipochakaa sio maisha yangu. Nahitajika maisha mazuri. Mama, unanisikia vizuri? Wewe umezoea kula marage, tumbo langu mimi sio la marage. Kwa hiyo mama, kwaheri, unanipotezea muda hapa. Yaani Mapozi, unaondoka na kuniacha mama yako nikiwa nazungumza bado. Hey, ama kweli, wakati wengine wakiwa wanaomba watoto watulivu, mimi wa kwangu alikuja kama fimbo ya kunichapia huku duniani. Hivi kaka, nikuulize, hujachoka kulia tu? Bado yule mwanamke bado anakupelekesha? Yule mwanamke simpendi kama kitu gani? Yule Mapozi yule, yaani nikikutana naye barabarani naweza nikamtemea hata matata nikampiga. Alafu wewe kakaangu, mbona unakuwa mjinga namna hiyo? Una elimu yako, ni wakati tu wa muda wewe kuweza kupata kazi, lakini unaruhusu mwanamke kama yule aweze kukutumia. Unajua namna gani anavyokusema kwa watu vibaya huko? Yaani anakusema vibaya, sijui niseme kama kitu gani, na wewe upo tu kakaangu. Nikwambie kitu dadangu, hujawahi kupenda. Utakapopenda ukashikwa mahali ukashikamana kweli kweli, utakuwa mjinga zaidi ya kwangu mimi. Usifikiri mimi napenda vile ambavyo wanavyonichezea. Usifikiri napenda namna ambavyo wanavyonifanyia. Usifikiri kwamba nafurahia, lakini sina namna ya kuweza kufanya. Na kama ningekuwa na namna, nisingekuwa katika hali niliyokuwa nayo sasa hivi, kwa sababu hali niliyokuwa nayo sasa hivi inaninyanyasa kupita maelezo. Kakangu, hali umeitaka mwenyewe, hali umeitaka mwenyewe kumfanya yule msichana ajisikie maujiko tu, anajiona mzuri mtaa mzima, anatuona sisi wengine kama vile choo cha stendi. Kaka yangu, usipochangamka yule mwanamke nakwambia tena atakutumia na atakutupa hapo kama Big G. Kwanza anakuita zoba, anakuita mtu mwenyewe huna mahali pa kwenda, kutwa kucha makalioni mwake. Maisha amekuchanganya akakuchanganya mpaka vile ndevu zako zenyewe zimebadilika rangi kwa maisha kukuchanganya. Kaka yangu, funguka wewe. Mbona mwanaume mzuri tu utapata mwanamke mwingine mzuri zaidi ya huyo? Angela, hebu niache. Nilikotoka huko tayari nimeshachanganyikiwa, tayari wameshaivuruga akili yangu. Nimekuja nyumbani ili niweze kupumzika. Tafadhali dada yangu, najua kwamba wewe huwezi kumpenda Mapozi. Ni kweli napitia mateso, lakini ni mimi kakako mwenyewe ninayataka hayo mateso, kwa sababu mimi kwangu nampenda Mapozi kutoka moyoni. Ni mwanamke ambaye nampenda sana. Sijui kama unaweza kuniacha na hilo, niache tu. Na nakwambia kakaangu, utateseka mpaka jua la kiama litakushukia.
Nimekuja kukuambia mwenzako anaumwa, amelazwa hospitali. Hata kumwongezea damu madaktari wamekataa kwa sababu hatujatoa pesa yoyote na wanahitaji tuweze kutoa pesa. Sikuwa na kiasi chochote mfukoni kwangu baba, unajua hali ilivyokuwa ngumu. Nakuomba baba, nakuomba uende ukalipe hata pesa kidogo tu aweze kuhudumiwa. Na pia naomba umweze kumwambia mtoto wake kwamba mama yake ni mgonjwa, yuko hospitali, hawezi kuongea.
Hivi wewe umechanganyikiwa? Umechanganyikiwa na kuuliza. Unakuja katika ofisi yangu, unatembea katika ofisi yangu, yaani umetoka nyumbani kwako ukajimwagia maji, sijui hata kama umeoga, ukajipaka na mafuta, ukavaa hivi vijiguo vyako vya bei rahisi, unakuja hapa kuniambia mwenzangu anaumwa. Mimi nina mwenzangu ambaye anakaa mazingira ambayo unakaa wewe. Eti wewe mwanamke umeniona mimi ni kibanda cha pesa, sasa pesa zinadondoka. Afe tena afe, nitafurahi sana.
Lakini baba, ulipokuja pale nyumbani, ye mwenyewe aliniambia kwamba ulisema akipata shida yoyote utamsaidia baba. Baba, ungemuona pale hospitali namna ambavyo anavyotaabika. Nakwambia tena, ungemuonea huruma. Huyu ni mama wa mtoto wako, mtoto mrembo Blessing aliyekuzalia. Tafadhali naomba ukaokoe uhai wake. Alafu unaweza kunitukana hata baadaye, yaani hata ukiamua ukanitukana matusi makubwa yote ya nguoni ukayagusa, mimi niko tayari, lakini kuwa na moyo wa huruma.
Nisikilize wewe mwanamke mwenye kichwa kama dumu la maji, naomba uondoke katika ofisi yangu, na hii ofisi unayoiona hii, unaiona hii, nisiwahi kuona ngoriko zako zikiwa zinakanyaga hapa ofisini kwangu tena. Hii siyo sehemu ya misaada. Hapa jakaa kama mtu ambaye ametangaza misaada. Unanisikia vizuri? Mwambie tutakutana kuzimu. Huko ndiko atakakoelekea uzinzi ulipomfikisha. Pumbavu.
Kuna watu wana roho mbaya jamani. Yule baba na mali zote zile, lakini amekataa kuweza kumsaidia huyu mwanamke aliyemzalia mtoto mzuri. Yaani baada ya kumchukua tu yule mtoto, baada ya kumchukua yule mtoto, hataki tena kumwona mwanamke aliyemzalia. Nimeshindwa kumsaidia mdogo wangu. Nilimwahidi nitafanya chochote. Nitafanya nini mimi? Blessing hata sijafanikiwa kumuona. Sijui kwa huyo baba ni wapi. Ni katika nyumba ya nani unaweza kulala mpaka masaa kama haya? Katika nyumba ya nani wewe msichana? Ulikuja hapa kwa ajili ya kulala? Usije ukajifananisha wewe na mwanangu ukafikiri kwamba unaweza kulala kama Natasha. Wewe hapa inabidi uamke asubuhi na mapema. Unajua kabisa kila mtu anakutegemea. Unajua baba yako leo ameenda ofisini bila kunywa chai. Unajua hilo? Yeye ndio anayetafuta pesa. Na kwa kuwa baba yako ameenda ofisini bila kunywa chai, leo siku nzima hautokula, utakuwa umefunga.
Mama, kiukweli sijisikii vizuri. Alafu nimekuwa nikiota ndoto mbaya sana na kushtuka usiku. Sijalala vizuri. Mama, nadhani mama yangu ana tatizo nyumbani, kwa sababu ndoto ninazopata kwa kweli ni ndoto ambazo mimi mwenyewe zinanitisha. Na kuomba mama niweze kwenda nyumbani, niweze kwenda kumwangalia mama yangu, alafu nitarejea. Naomba hata kama hutonipa hata shilingi 100, nitatembea, nitafika muda wowote ambao nitakaofika.
Kwa hiyo wewe umekuwa mfalme njozi sasa. Ni mfalme njozi katika nyumba yangu, kwamba unaota ndoto za ajabu kimempata mama yako. Kwani unafikiri kitu kibaya kikimpata mama yako mimi ananihusu nini? Mama yako mimi wa nini? Ha? Ni wa nini mimi? Ni mama yangu. Sikiliza nikwambie wewe, usiniletee upumbavu. Nenda kafanye kazi zangu. Huyo mama yako huko huko atajijua mwenyewe. Pumbavu mkubwa, mshirikina. Mtoto mdogo una tabia za kishirikina.
Mama yangu alikuwa anaumwa toka nilipotoka nyumbani, alikuwa aendelee vizuri, na baba aliahidi vitu vingi sana mbele yake. Ndipo mama alipokubali mimi kuondoka na kuja na baba, kwa sababu mama alikuwa anaona kabisa hawezi kunisaidia tena. Lakini kama baba hakuahidi vitu vyote vile, maana yake ni kwamba mama asingekubali mimi niweze kuja, na mimi nilikuwa nimekataa, nilitaka niendelee kumtunza mama yangu.
Si uzinzi wake. Unataka mimi nifanyeje? Na mimi nilie?
Mama, unagombana na huyo kifaranga mdogo? Unagombana naye wa kazi gani mama? Huyo kazi yake ni kumpatia tu kazi, afanye kazi mpaka kibiongo kimtoke. Ah, yaani huyo ni mtu wa kukusumbua kweli mamangu. Ah, unajua hadi nimekurupuka huko kitandani. Manake vutana vutana zilikuwa nyingi mama. Utakuja kujifia na pressure. Umeshaletewa mfanyakazi mpaka hapa nyumbani. Kuna haja gani ya wewe kufanya hayo yote? Mwachie yeye. Yaani Natasha, huwezi kujua hichi kitoto kinavyoniuzi. Kila wakati unapokifata. Mama yangu alisema hivi, baba alivyokuja anataka kuniletea upumbavu. Halafu huyu baba yako Juve kuna kitu ananitafuta. Ina maana alipoenda kwa ule mwanamke alienda kujidai kama yeye ni mwamba. Anaweza kuahidi vitu vyote duniani. Usije ukakuta anamhudumia ule mwanamke. Kwa sababu siwezi kuruhusu hicho kitu. Labda niingie hata kama nimeingia kaburini, siwezi kuruhusu huo upuuzi. Sidhani kama baba anaweza kufanya hivyo mama. Haka katoto kanaongea tu. Maneno yanakatoka yanakatiririka kama kitu gani. Baba anakupenda. Na mamangu nakwambia tena, hapo uliposhika shikilia hapo hapo. Mbona umemshika patamu? Huyu mzee yani apumue, aseme kitu chochote dhidi yako. Mama, kama mganga wako, na mimi nataka nimtumie nikiwa na mahusiano yangu. Kwa sababu mganga ameweza, ameweza, ameweza tena. Yaani ule mzee umemweka kwenye mkono. Ukifunga mkono, anajificha. Ukifungua, anatokeza. Nakwambia na hakuna mahali popote anapokwenda. Yaani nikisikia habari za huyo mwanamke, nakwambia tena nitakafukuza aka katoto huko. Ni bora nitafute mfanyakazi mwingine. Kwanza kuna mtoto wa kaka yangu yuko tu. Amekaa tu hana kazi zozote za kufanya. Anaweza kuja huku na kuweza kuja kusaidia kazi. Huyu mtoto huyu simtaki. Kwa sababu mama yake anaweza akampa hata vidawadawa hivi, akavileta huku ndani kuja kunimaliza. Huyu mtoto yani sio wa kuaminika hata kidogo. Hata pale jikoni wakati anapika, kila wakati namwangalia katika kamera kwa sababu akawii. Hivi mwanangu, uliweza kumsikiliza dada yako vizuri hicho anachokisema? Kwa sababu dada yako hicho anachokisema kina maana kubwa mwanangu. Yaani mtaa huu wote wanakucheka wewe. Ni kwa sababu gani ya yule mwanamke? Na yule mwanamke sio mwanamke wa kusema kwamba wewe eti ni mwanamke mzuri hivyo. Mwanangu, wapo wanawake wazuri ambao wanaweza wakakupenda, mkashirikiana, mkafanya mambo mengi. Kama mwanamke hakutaki, kaa mbali naye mwanangu.
Mama, sio kazi rahisi kama unavyofikiria. Natamani kama ningeweza kumsikia. Lakini mama, Mapozi mimi nimempenda. Na wewe unajua hilo mama. Unajua mama, wakati mwingine nilikuwa hata pesa yangu ya chuo nilikuwa naificha kidogo ili nimnunulie tu Mapozi zawadi. Na kipindi kile alikuwa ananipenda kwa sababu nilikuwa nampatia zawadi. Mapozi amenipeleka katika safari ambayo tayari ndo nilikuwa nimeshakolea, alafu ameniacha njiani. Yaani nimekuwa ni kama mtu ambaye niliyechanganyikiwa mama yangu.
Na mwanangu, mimi nikwambie tu, ataendelea kukuumiza. Unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ameshaona kwamba wewe unamhangaikia. Na mwanamke ukiwa unakimbizana naye saa zote, hata hakutaki, unakimbizana naye, unategemea ni nini kitatokea? Direct nawe. Hebu weka hili katika akili yako mwanangu. Mimi nimesomesha kidume, nimesomesha mlinzi. Sio mtu wa kuja kukaa na kulia kila wakati. Sio mtu wa kuja kukaa na kulilia mapenzi kila wakati mwanangu.
Hivi mama, unafikiri mimi sikuelewi? Nakuelewa vizuri kabisa mama yangu. Lakini tatizo moyo mama. Moyo ndio uliyependa. Ningekuwa labda ni kichwa kinapenda, kweli ningeweza kusema chochote, lakini moyo ndio uliopenda. Na moyo ndio unaoninyanyasa hivi mama yangu. Sijui hata nifanye nini. Kiukweli naumia sana. Na nawaza vitu vingi sana mama. Nionee huruma, nipelekeni taratibu.